Inna alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, ahbaba rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa qulu qawlan sadida. Ndugu Waislam, nakusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Nasemeni maneno yaliyo mazuri. Ahbaba rasulillah, tupo katika karne ya science na teknolojia. Maendeleo ya science na teknolojia yameufanya ulimwengu pamoja na kuwa kwake mkubwa ukawa umewekwa katika viganja vyetu. Wakati tunakwenda na changamoto za sayansi na teknolojia, pia kuna mambo ya kisheria lazima yazingatiwe katika matumizi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ahbaba Rasulillah, Allah tabaraka wa taala anasema walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Haya ni maneno yake Allah tabaraka wa taala ambaye amemuumba mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa akiwa ni kiumbe kitukufu. Kwa mnasaba huo, khutba ya mimbari ya Mumu leo itatembea na aya hii kwenye anwani inayosema satru uyubi nnas, watu kustiriana aibu zao. Ahbaba Rasulillah, Allah amemleta mwanadamu akiwa ni kiumbe kitukufu. Kwa hiyo hatakiwi mwanadamu yoyote kuondosha utukufu aliopewa mwanadamu ila patakapokuwa na dalili ya kulifanya hilo. Leo tunaishi katika mitandao ya kijamii. Unaingia kwenye mtandao wa WhatsApp unakutana na taarifa mbalimbali zimetumwa. Unaingia kwenye Jamii Forum unakutana na taarifa mbalimbali zinaingia. Kwa mfano, unakuta taarifa inasema mzee wa miaka 80 kamlawiti mtoto wa mwaka mmoja. Unachukua taarifa ile unaweka kwenye status, unachukua taarifa ile unaisambaza kwenye magrupu mengine. Ma mawqifu shar'i alislami, ni nini msimamo wa Uislamu juu ya kusambaza taarifa kama hizi na mfano wake? Ahbaba Rasulillah, Allah tabaraka wa taala katika viumbe aliyowaumba wakiwa ni madhaifu ni binadamu. Maneno haya kayasema Allah tabaraka wa taala, wa khuliqa al-insanu dhaif, mwanadamu ameumbwa akiwa ni kiumbe dhaifu. Kutokana na madhaifu tuliyoumbiwa na Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufahamisha namna gani Waislamu, namna gani binadamu tunatakiwa tuishi kutokana na madhaifu yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemstiri Muislamu mwenzake, yoyote atakayestiri dosari za Muislamu mwenzake, yoyote atakayestiri maovu ya Muislamu mwenzake, Allah tabaraka wa taala atastiri dosari zako duniani na akhira. Ahbaba Rasulillah, Uislamu hauhitaji yoyote kuchukua taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii akasambaza kwenye magrupu ya wengine. Hili linakwenda kinyume na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala.
Wanasheria wanasema al-aslu bara'atun min adh-dhimma, asili katika Uislamu hakuna mwanadamu mwenye hatia mpaka itakapothibiti kinyume chake. Kwa hiyo umekuta gazeti linasema mzazi anatuhumiwa kwa kumlawiti mwenzake, ukachukua kichwa cha habari ukaanza kutangaza kwenye vyombo vya habari. Hii ni tuhuma, haijawa na ushahidi wa kisheria. Unaposambaza maovu ya namna hii, jiandae na adhabu kali ambayo Allah tabaraka wa taala ameieleza katika Qur'ani. Unaposikia taarifa mwalimu anatuhumiwa kwa kitu fulani, unachukua status unaiweka, walimu mtatuua. Kila mmoja anasoma taarifa ile, anasambaza uovu, anasambaza tuhuma ambayo haijathibitishwa kwenye mamlaka ambazo zinatakiwa kuthibitisha uovu huo. Allah tabaraka wa taala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale wanaopenda kusambaza uovu wa waumini, wale wanaopenda kutangaza maovu ya waumini, wao wanajisikia faraha wakisambaza uovu uliofanywa na ndugu yake muumini, hata kama kweli amelifanya uovu ule. Allah anasema yoyote ambaye atapenda kutangaza na kueneza uovu alioufanya Muislamu mwenzake, Allah anasema lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirah, huyo hao watapata adhabu kali duniani na akhira. Kwa hiyo ahbaba Rasulillah, tunaweza tukawa tunajiona ni watu wepesi wa kutoa taarifa kwenye makundi mbalimbali. Taarifa ambayo unaitoa lazima ilinde hadhi ya mwanadamu kama ambavyo Allah tabaraka wa taala ameisifia. Taarifa ambayo utaisambaza lazima ilinde hadhi na heshima ya ndugu yako kama Uislamu unavyotaka. Kinyume chake Allah ameahidi adhabu iliyo kali. Allah mbele anamalizia katika aya anasema, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah yeye anajua zaidi, nyinyi hamjui chochote. Inawezekana leo wewe umechukua taarifa, mwalimu wa madrasa kamlawiti binti wa miaka 4, ukaanza kuisambaza leo siku ya Ijumaa. Wallahi Allah anasema wewe hujui nini kitafanyika kesho kwako wewe au katika familia yako. Tunamwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wenye kutunza siri zetu. Aqul ma tasma'un ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, ahbaba rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwallah, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Waislamu, kwa mara ya pili naiusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi vipenzi na wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tupo katika neema za Allah za matumizi ya simu zetu, tunanunua bando kwa riziki aliyotupa Allah tabaraka wa taala. Jiulize nafsi yako, hizi taarifa ambazo mimi napeleka kwenye makundi, hizi taarifa ambazo mimi natuma kwenye WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram na vyombo vingine, zimethibiti kisheria au bado ni tuhuma? Allah ameshatangaza adhabu kali kwa yoyote anayependa kuutangaza uovu uliofanywa na ndugu yake Muislamu. Wanachuoni wamekwenda mbali zaidi kwa kutumia aya ile ambayo Allah amesema, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu.
Wanasema hata kama sio Muislamu na kweli uovu ameufanya, kisheria hautakiwi wewe kusambaza uovu huo. Acha mamlaka husika zitafanya kazi yake na zenyewe zitajua taratibu kwa mujibu wa miongozo walionayo. Mimi na wewe, unapotangaza mtu mmoja amefanya kitu fulani kwa familia fulani, madha tastafidu minan nashr, faida yako ni nini katika kutangaza? Kweli umeshare kwenye magrupu zaidi ya 7, madha tastafidu, umepata faida gani? Alaysa hadha khusranul mubin, hii si katika hasara iliyo kubwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo amekwenda mbali zaidi katika kulikemea suala hili la kusambaza taarifa za maovu ambayo yanafanywa na ndugu zetu. Hii ndiyo hadithi ya mwisho ambayo itafunga hutuba yetu ya pili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tuudhu ibadallah, msiwaudhi waja wa Allah, wala tughayiruhum, wala msiwatie aibu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin bin Abdillah bin Abdul Muttalib. Anataka mimi na wewe tusiwaudhi ndugu zetu ambao tunaishi nao. Anataka mimi na wewe tusiwaudhi wala kuwatia aibu kwa mambo ambayo wameyafanya. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Huu ndiyo Uislamu tunaotakiwa kuishi katika zama hizi za maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ukijua jambo hili mimi nikilitoa kuna mwenzangu nitamkwaza, la tafal dhalika ihtirama min nabii sallallahu alayhi wasallam, usilifanye kwa kuheshimu miongozo iliyotolewa na mtume wetu. Akaendelea kusema, wala tatbau auratihim, wala msipende kufuatilia dosari zao. Kuna watu wanapenda kila siku waingie kwenye mitandao waangalie jambo gani jipya limetoka, awe wa kwanza kulisambaza. Mtume anataka hiyo kazi wewe usifanye. Akaenda mbali zaidi akasema, fa innahu man talaba aurata akhihi almuslim, yoyote ambaye atakuwa na tabia ya kuchokonoa dosari na madhaifu ya ndugu yake Muislamu, yeye lengo la kufuatilia akutie aibu ili aone ufahari katika nafsi yake. Yeye lengo la kufuatilia akutie dosari katika maisha yako, halafu hana sehemu yoyote ambayo inamtaka kufanya hivyo. Mtume anasema yoyote ambaye atafuatilia dosari za Muislamu mwenzake, talaba Allahu auratahu, Allah na yeye atafuatilia dosari zake. Usiombe Allah tabaraka wa taala kukufuatilia dosari zako. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala anasema allamul ghuyub, yeye ni mjuzi wa mambo ya siri. Wallahi, Allah anaposema mja huyu tayari anavuka mipaka, ngoja na mimi nimfedheheshe kwa kumtumia yeye au mtoto wake au mmoja katika familia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamalizia hatta yafdahahu fi baitihi, mpaka Allah atamfedhehesha ndani ya nyumba yake. Kile kiherehere cha kuyaongea madhaifu ya wenzetu, kiherehere cha kusambaza uovu wa kwenye mitandao, wallahi tunaziponza familia zetu. Litakuja janga, unauliza min aina hadha, hili limetoka wapi? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tathmini nafsi yako wewe, ni habari ngapi mbaya umezisambaza ambazo hazikupi faida yoyote katika maisha yako. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi sisi na familia zetu na Waislamu wote duniani na akhera. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum wa la dhkrullahi akbar wa aqimis salah.